Na katika zamu hii Musa anakuwa tayari amemuhakikisha Mungu aliye naye, na Mungu ameshaweka kitu cha tofauti ndani ya Musa, ya kwamba Musa hayuko peke yake, bali Mungu yuko pamoja na yeye. Anafika kwa Farao. Anapofika kwa Farao, tunaanza kupata habari ya mapigo 10 ya Mungu kwa Farao. Pigo la kwanza kunakuwa ni maji yanageuka kuwa damu. Kutoka sura ile ya 7 na ule mstari wa 17. Biblia Takatifu inasema maneno haya, kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 17. Bwana asema katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, naye atageuka kuwa damu. Walikuwa na miungu zaidi ya hii 10. Ndio maana haya mapigo 10 yanapotokea, kila pigo linapiga mmojawapo ya Mungu aliye ndani ya nchi ya Misri. Kwa hiyo hii pia tunaweza tukaigeuza, ilikuwa ni vita ya kiroho kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa uovu. Na kwa upande mwingine Farao, ukizungumza, ukifuatilia historia yake, kuna wakati mwingine pia naye alijiona kuwa ni sehemu ya Mungu katika ile miungu mingi iliyo ndani ya nchi ya Misri. Sasa Mungu anaanza kushughulika na kitu kimoja kimoja. Na pigo la kwanza, maji yanageuzwa kuwa kama yanakuwa damu. Na always, siku zote maji yanapokuwa kama damu, viumbe vilivyopo vilivyozoea, Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji, vilivyozoea kuwepo ndani ya maji vinakufa. Baada ya kufa kunatokea uvundo na harufu kali sana. Pigo la kwanza. Pigo la pili, na hapa katika hichi kitabu, pigo la pili, vyura vinatokea kwa wingi sana katika nchi ya Misri. Na hili unalipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote na kuleta vyura. Vyura wanatokea. Lakini katika hili andiko Biblia inasema na waganga wa Misri nao wakafanya kama walivyofanya Musa na Haruni kwa Farao. Kuna kitu cha kujifunza. Kuna watu katika wakati huu tulionao wanaweza wakafanya vitu kama Mungu anavyovifanya. Wanaweza wakatenda miujiza kama Mungu ambavyo anatenda miujiza. Mabubu wanaweza wakazungumza kama Yesu anavyowafanya mabubu waweze kuzungumza. Lakini haimaanishi ya kwamba hawa watu wamekubalika na Mungu au ni watu wa Mungu. Hizi ni roho za kiganga ambazo zinafanya kazi ndani ya watu. Mungu hakuishia kwenye hili pigo tu la 4. Anakuja anafanya pigo la 5, anafanya pigo lingine. Chawa wanatokea kwa wingi sana. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 mstari wa 17. Na kila kitu ambacho wale wa Musa na Haruni walikuwa wakikifanya, pia watu waganga wa Misri walikifanya vile vile. Lakini sasa tukiendelea mbele kidogo, Mungu anao uwezo wa kusapoti jambo ambalo wewe unaliafiki ndani ya moyo wako. Wengine wameconclude katika haya mapigo ya kwamba Mungu aliufanya moyo wa Musa kuwa mgumu, lakini mimi naweza nikasema hapana, kwa kufuatilia haya maandiko. Kitu cha kwanza, mara nyingi unapomkataa Kristo hata ikafika mara ya 7, basi Mungu anakuacha na anagongelea msumari katika kile ambacho unakifanya. Unapomwamini Mungu sana kila wakati, ikafika mara ya 7, basi Mungu anaongeza na kupandisha zaidi na zaidi viwango vya imani yako. Ndicho kilichotokea kwa Farao. Anamkataa Kristo kwa mapigo, pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, pigo la nne, pigo la tano, pigo la sita, pigo la saba. Katika pigo la 7 Mungu anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ukifuatilia vizuri haya maandiko katika sura ile katika ile sura ya 7, sura ya 8, ya 9 na ya 10, unaona Biblia inasema Farao akaendelea kuwa na moyo mgumu. Lakini katika kitabu hiki, katika lile inapofika pigo la 7, Mungu anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Na pigo lingine ambalo linatokea ni wanyama kufa. Wanyama wanakufa sana. Lakini upande wa wana wa Israeli wanyama wao wanakuwa salama. Kutoka sura ya 9 mstari ule wa 3 mpaka ule mstari wa 8. Wanyama wanakufa. Pigo linalofuata yanatokeza majipu. Majipu. Jamani, ukishikwa na jipu moja, waliopata majipu wanaweza wakaelewa vizuri hali ya halisi inavyotokea. Ukishikwa na pigo na jipu moja linauma sana. Linauma sana. Sasa hawa watu mili yao yote ikawa na majipu. Na mara nyingi mapigo haya yanapozidi, Farao alikuwa akizungumza na kukubali ya kwamba sawa, nitawapa hawa watu ruhusa wataenda. Nitawapa hawa watu ruhusa wataenda. Sura ya 9 mstari wa 9. Lakini pigo lingine ni mvua ya mawe inakuja. Hii mvua ilikuwa ni mvua kali sana. Kutoka sura ya 9 mstari wa 22. Mvua hii inasema ilikuwa ni mvua nzito ya mawe imechanganyikana na moto. Maana yake ni kama inapiga, inanyesha juu ya mazao, inaharibu haribu. Tumeona nchi zinazopitia mafuriko, mafuriko makali, mazao yanaharibiwa, kila kitu kinaharibiwa. Kwa hiyo sasa mvua hii inaambatana na moto, maana yake moto unateketeza, mvua inaharibu kila kilichopo. Pigo lililofuata baada ya hapo, katika pigo la 7 ndipo ambapo tunaona hichi kitu. Mungu anasapoti maamuzi. Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 27. 10:27 Biblia Takatifu inatuambia hapa kitu. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Yamkini Farao angekubali haya mambo mapema, haya magumu yasingeweza kuwapata yeye na watu waliokuwa katika nchi ya Misri. Sasa Mungu, Musa anatoa masharti. Sura ya 10 mstari wa 11. Tunaomba tusome kidogo hapa. Sura ya 10 mstari wa 11. Sivyo, enendeni mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Baada ya mapigo haya kuzidi, Farao anatoa, na kila sehemu alikuwa anatoa, anatoa oda, anakuwa kama amewapa ruhusa. Mara ya kwanza anazungumza hichi kitu, lakini Musa anajibu anasema hivi, sisi hapa hatutokwenda sisi wenyewe tulio watu wazima, tutakwenda wenyewe, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, kuanzia kikubwa hata kilicho kidogo. Na kuna pigo hapa lilikuwa limesalia, nzige walitokea kwa wingi sana. Kwa hiyo yaliyokuwa yamebakiwa baada ya mvua, yaliyokuwa yamebakiwa baada ya hivyo, yanakuja kuliwa na nzige, nzige kiasi kwamba hata anga hulioni tena. Sasa kuna kitu kikubwa cha kujifunza hapa katika maisha yetu na safari yetu ya kwenda mbinguni, hasa katika sura hii ya 10 na ule mstari wa 11, ambapo baada ya mapigo haya yote 9 Farao anakubali, lakini kukubali kwake anatoa masharti ya kwamba nendeni nyinyi tu mlio watu wazima, watoto waacheni watachoka njiani, wanyama waacheni watawachosha. Lakini Musa anajibu anasema hapana, tutakwenda sisi na watoto wetu na ndugu zetu na vitu tulivyo navyo na mali zetu na wanyama wetu na kila kilicho cha kwetu. Shetani anaweza akakuachilia baada ya mapigo haya, lakini ukawa upo ndani ya kanisa ila hujaokoka wewe na familia yako, hujaokoka wewe na ndugu zako, hujaokoka wewe na mali zako. Mungu anatufundisha kitu. Unapookoka unatakiwa uokoke wewe na familia yako na watu wako waishio nyumbani mwako na mali zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akutie nguvu, akupe neema hii iliyo kuu sana. Baada ya mapigo hayo yote, Okoka wewe na familia yako na watoto wako na ndugu zako na mali zako na kila ulicho nacho. Ndicho ambacho Mungu anakitaka. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho unaweza ukajifunza katika haya maeneo, kuna watu wanaweza wakaishi wakaona wanaishi kwa furaha. Alikuwa mgonjwa, ameingia kanisani, ameponywa ugonjwa wake. Ndoa yake ilikuwa imemsumbua sana, akaenda kwa mchungaji akamwambia, mchungaji, ndoa yangu inanisumbua. Akaombewa, ndoa yake ikakaa sawa. Alikuwa anaugua na magonjwa na matatizo, anasumbuliwa na mapepo, akaombewa, mapepo yakamtoka. Anaona kwamba basi baada ya kutua hayo yote amekwisha kuokoka. Naomba nikwambie, hapana. Mungu, shetani anaweza akaruhusu haya yote yatokee, ukapona na kila kitu kikakaa sawa, lakini kisipotimia hiki kitu cha 10 cha wewe kuokoka, bado mtumishi wa Mungu huwezi kuingia mbinguni. Kwa hiyo haya yote tuliyoyaona hapa, mapigo 9, nzige, damu, wanyama kufa, mvua ya kutosha, vurugu zote tulizoziona hapa ambazo Mungu anamfanyia Farao ili aweze kuwaruhusu wana wa Israeli watoke, ilikuwa ni maadui wanapigwa. Anapiga magonjwa, anapiga sijui nini, anapiga ndoa inayosumbua, anapiga watoto wanaosumbua nyumbani mwako. Lakini linabaki moja ambalo tutalianza katika sura ile ya 11 ambapo Bwana anasema hivi, lakini limesalia pigo moja, hilo linakuhusu wewe. Lazima uokoke wewe na nyumba yako na familia yako. Ndio maana somo letu linasema ni mpango wa ukombozi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Maadui watapigwa na hatawapiga sana maadui, lakini hiyo haina maana ya kwamba kwa kupigwa hauko maadui wewe ni mbinguni moja kwa moja. Hapana, lipo moja limesalia. Okoka wewe na nyumba yako. Nikukaribishe pia katika ibada zetu kanisani kwetu, kanisa la Tanzania Assemblies of God, Ilomba International Christian Worship Center. Karibu sana uabudu pamoja nasi. Ibada zetu zinaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30. Karibu. Hujapata neema ya kuokoka, ni kushauri hichi kitu. Farao mwisho wa siku ukisoma haya yote anakuja kuangamizwa, anakuja kuangamia na watu ambao hawahusiki. Mungu akutie nguvu. Pokea neema hii ya wokovu katika maisha yako. Fanya maamuzi yenye busara. Wafuate watu wanaomjua Mungu, waambie unatamani kuweza kuokoka. Mungu akubariki.